Wanyama, wana masindano makubwa ya kuulia wanyama, wanataka kumchoma. Jana amekuja Mkenya kwenye Discord, nimemsikiliza vizuri, na kuna mtu akatoa ushuhuda. Msabaha alitaka kuchomwa sindano zile za kuulia wanyama ili afe, kwa sababu Kenya huwezi ukaenda na silaha, wewe ni mgeni, wangemuua. Yaani kwa mfano wale wangepiga silaha kama walivyopiga nyumbani kwetu, Wakenya wasingekuacha, wangekupiga mafuta. Kwa hiyo walikuwa wameenda kuua kama wanavyoua mamafia, kuua kwa sindano. Na wamekutwa kwenye gari lao lina milioni ya fedha zaidi ya 200. Hiyo ni kwa mujibu wa watu wa Kenya. Yule jamaa Msabaha kapalangana kweli kweli, amejitahidi kuishika ile gia, kila wakishika anaishusha kwenye upande wa reverse, gari inarudi reverse. Ndio iliyowasababisha wale bodaboda wakasema kuna nini, bodaboda kwenda kuchungulia, wanakuta kuna ugomvi ule, wakakapiga target kale kagari. Polisi wakaja wakabeba watu wao, lakini yule kijana Msabaha kavunja sindano mbili, kavunja sindano mbili, alikuwa amekufa. Nchi yetu hiyo inataka kuua watu kisa kwanza mama asisemwe. Sisi tuna makosa gani tunaposema kuna ndugu zetu wamekufa? Tuna makosa gani? Wameuliwa vijana 10,000, na hiyo ni ya kukadiria tu, huenda wako zaidi. Na video tunazo, mpaka traffic ashika bunduki anaua. Tunazo wanawake wameshika bunduki wanaua. Tunazo video wananchi. Kwa nini wasijitokeze waliofanya vile? Wako wengine mpaka tunawaona kwa wamevaa majezi ya Yanga. Serikali inashindwa hata kuwatoa kafara wale. Kwa nini inataka tu kuwagandamiza wananchi tu? Mnawaua tu wananchi kwa sababu wanasema ukweli. Wale walioua mnawaacha. Kwa nini hii kitu haitaisha kwenye mioyo ya watu? Serikali ingejiuliza, watu wako milioni 70, haitakwisha. Utawaua mpaka lini? Utawamaliza? Leo yanaanza kujitokeza mavikundi. Leo kuna likikundi nimeona kwenye vyombo vya habari linajiita Bato tu Bato. Kuna kundi lingine limekuja mbali na la Trump TFF, kuna lingine nimelisoma kwenye gazeti linajiita Bato tu Bato. Kundi hilo yatakuwa mengi, nchi itakuwa kama vile Mexico. Mmeona Mexico juzi ametekwa tu mkubwa wa maadui, lakini vijana tu wa kiuni wanaitetemesha nchi mpaka saizi. Na sisi ndo tunaenda huko. Mmeona meli limekamatwa na madawa kulevya, na ni mamafia wa viongozi wetu wa serikali ni mamafia. Meli lina madawa ya thamani ya bilioni 8. Hebu fikirieni, nchi imekuwa ya kitapeli tapeli. Wananchi lazima waikemee nchi yao hivi irudi kwenye mstari. Hapa mlioko kwenye hii live, nyie wote ni watu wa Mungu. Yani tuseme mko kwenye upande wa haki. Biblia inasema heri wenye haki, maana hao wataurithi si ufalme. Sisi tuko kwenye haki, hatutashindwa hata siku moja. Sikudanganye mtu, tutacheleweshwa tu, hatutashindwa. Tutacheleweshwa, lakini hatutashindwa. Sisi tuko upande wa haki, tunapigana kwa sababu imemwagika damu lita 70,000 sawa na bwawa. Lita 70,000 ni bwawa, unaweza ukaogelea. Hiyo ni damu ya Watanzania, lita 70,000. Kwa mujibu wa sayansi, mwanadamu ana lita 7 za damu mpaka 5 wengine. Kwa hiyo wameuliwa watu 10,000, ni bwawa, una uwezo wa kuogelea. Kwa nini tusiumie? Kwa nini tusiongee? Tungeachwa ili sisi wenyewe mpaka tutakaposema sasa msiba basi, msituue kwa sababu tunapigia nia ndugu zetu. Acha sisi. Je, yule mama aliyeona, aliyeshuhudia mtoto wake anachomwa chomwa, utamzuiaje kuongea? Utamzuiaje? Wewe Mwigulu Nchemba utamzuiaje? Wewe Makonda, wewe nani Msigwa, mtawazuiaje kuongea? Mtu amechomwa chomwa, anaona mtoto wake anachomwa chomwa, anakuja anashuhudia, anaona na kwenye video, unamwambia usiongee, ukiongea nitakuua. Kweli kweli tumefikia huko, tunawazuia hata watu huzuni zao wasizitoe moyoni, hawatukani, hatufanyi nini, ila tunapiga tunasema. Mnaichukua maiti ya kijana mnaisagasaga kwenye mashine ya kusagia simenti, alafu unanilazimisha mimi nikae kimya.
Unaichukua maiti unaizika, baadaye watu wanaona, unaifukua, baadaye unaizika tena, unaifukua, unaona hapa hali mbaya, unaitupa ziwani, unaitupa ziwani ikaliwe na mamba. Alafu unatuambia tusiongee, alafu mnatuambia eti maliziano ni lazima, utake usitake, na nchi hamtafurahia, hamtaenda Ulaya, hamtaenda wapi. Leo mna ugomvi mpaka na jeshi la NATO, mna ugomvi mpaka na jeshi la NATO, jeshi la NATO, wale wanajeshi waliompiga Gaddafi. Nyie mtaweza kweli wa Tanzania? Waliomuondoa Gaddafi wale manato ndio mnagombana nao, kwa sababu mmoja katika wanajeshi mdogo wake na Polepole ni mwanajeshi, ni kanali wa jeshi la NATO. Mnaenda kumteka ndugu yake, muangalie na mazingira. Kuna siku yatakuja madege ya kivita hapo, yatawanyofoa wote, yatawakuta hata bungeni, ambaye toka bunge zima, ingia kwenye ndege, mtabebwa kama kuku. Hakuna jeshi lenye nguvu kama jeshi la kina Maduro. Jeshi la Maduro lina nguvu kuliko hili la Bongo. Jeshi la Maduro lilionolewa na Fidel Castro, uniambie hili lilionolewa na Mkunda. Jeshi la Maduro limenolewa na Fidel Castro akiwa chini ya Hugo Chavez. Leo mje mniambie jeshi la Mkunda? Jeshi la Mkunda utalinganisha na jeshi la Hugo Chavez? Hugo Chavez aliyekuwa Bennett na nani? Fidel Castro. Fidel Masha, Fidel Castro. Marekani ilikuwa inamuogopa kama ukoma. Leo jeshi limeenda kutekwa baada ya kulisi Maduro. Alafu ndio unaambia eti Tanzania tutakuja kubebwa kama kuku. Hayo mabomu yanakaa Singida, mizinga inakaa sijui Mtwara, tutanyakuliwa kama kuku. Hiyo Tanzania hata sherisheri saizi inatupiga kwa mwendo wa silaha kuzipokezana hivyo, kwa sababu ya kuogopa kupinduliwa. Silaha mnapeleka Mtwara, sijui risasi, bunduki mnaweka Pemba. Wewe hata Komoro wataibeba nchi yetu. Na tumshukuru Mange Kimambi aliileta hii kodi. Sasa hivi hata askari wa Tanzania anakubalikwa kutembea na silaha, lakini walikuwaga ni mabutu, hawana kitu chochote kwa sababu ya uoga wa Tanzania. Tusiwape ya time hao wanaotuponda. Mungu yuko upande wetu. Kenya tumekamata askari, El Salvador tumekamata meli. Mahakamani mawakili wa serikali wamekimbia. Mnataka nini kingine Tanzania? Mnataka nini wenyewe watu wa Nondo? Mpaka saizi tuna 3-0. Hawa saizi wanacholilia ni serikali haramu tu ndio ina, lakini wamekatwa misaada. Nchi za Scandinavia ziwapi hela hata shilingi, na saizi euro inapiga kelele wasipewe kabisa. Saizi unawaona wanaenda mpaka Algeria, Kosovo, yani wanatafuta hela kwa sababu wamezoea kukaa na mahela mengi mfukoni, inawashinda. Yale mahela ya misaada ndio walikuwa wanaweka mfukoni. Saizi hizi hela za mbuga za wanyama na nini, kucontrol kulipa mamishahara na nini na nini, na serikali kuiendesha inawashinda. Na serikali yenyewe mnajua, niwape siri, inahudumia watu 600,000 tu. Hii serikali pamoja na mikwala yote, katika watu milioni 70 inahudumia watu 600,000, ndio inaowalipa mishahara, ndio inaowahudumia. Hilo kaeni nalo wa Tanzania. Hao wengine wote mnaoona ni sekta binafsi. Hao si makanisa, sijui wakina Bakhresa, wakina Dewji, ni sekta binafsi. Serikali inahudumia watu 600,000 tu. Nendeni Google mkaangalie. Nendeni Google, ilikuwa inahudumia watu 500,000. Juzi kwenye Mei Mosi ndio wameongezwa 100,000. Hiyo ndio Tanzania. Ina watu milioni 70, lakini wanaohudumia serikalini ni watu 600,000. Nchi imeshindwa hata kuchukua, hata kufikia level ya watu milioni 3 tu wawe wanafanya kazi serikalini, imeshindwa. Inahudumia watu 600,000. 600,000 ni inapishana nini na nchi ya Shelisheli na nini hivyo? Ka nchi kawapi kale kanaongoza kwa uchumi? Mauritius. Kana watu 1,300,000. Mauritius. Leo sisi tunahudumia watu sawa na Mauritius, nchi ambayo ina mbuga wanyama, ina madini, dhahabu. Tuliongea juzi, Tanzania ni ya 4 kwa Afrika baada ya Afrika Kusini, Ghana, Mali, Tanzania.
Wanatengeneza dhahabu ya milioni 55.4 tani milioni 55.4. Nendeni mkasome, ingieni mkafukunywe fukunywe, mtaona.
Walala hakuna
Na migodi tunao mingi tu, kuna Buzwagi, sijui kuna Gold GGM, Geita Gold Mine, Nyarugusu, si wapi, si Kakola, si wapi, masehemu yako mengi tu, Nyamongo, Tarime, mengi hayo ni madhahabu. Na tuna almasi ambayo ipatikani duniani kote, almasi ya blue diamond, Fred Williamson pale. Lakini leo tunahudumia watu 600,000 tu, 600,000 tu, na mishahara ndio ya 300,000 tatu. Wakati Mauritius mshahara wa kima kikubwa kabisa mtu anapewa milioni dola, anapewa milioni 3 Mauritius. Mfanyakazi wa ndani analipwa 1,100,000 Mauritius na sherisheri, na wanategemea utalii peke yake, zinaingia ndege pale. Sisi tuna utalii, tuna madini hapo. Ni sijawaambia ma uranium, sijawaambia makaa ya mawe, sijawaambia mani mahela yanaenda wapi? Wanabeba. Kila waziri ana matrilioni, ana matrilioni, ana matrilioni. Mwaka 2000 na ngapi Andrew Chenge alikuwa na trilioni 3 visiwa vya Malta. Hasa hao wengine, huyo Mwigulu Nchemba kama Abduli alisepa na bilioni 4, Mwigulu Nchemba na ngapi? Na alikuwa waziri wa fedha. Kaeni hivyo hivyo, waacheni hao wawaseme nyie, lakini angalia watu wanavyoiba. Nyie wachaneni nao, pigeni nondo tu. Mimi nimemaliza, kwaherini.
Angalia boli ama ucheki tena boli.
Anko Sama, mishahara yenyewe hawapewi, wanapewa wanakula misusa. Mishahara gani waliokuwa nayo? Hata hiyo wanaolipa mbona haiwatoshi? Ndo kwanza wanakula misusa. Tunawazidi hata sisi ambao kidogo hiyo misusa tunaona kama ni kitoweo tu, yani cha kujiongezea. Watoke kule.
Kabisa. Benfica na Real
Haki na Uzalendo, karibu tupige uongee.
Fika hii saa 5 mwenyewe siangalii, naangalia replay
Asante sana madamu.
kucheza ile mwanzo
Mimi nilikuwa naendelea kusisitizia jamani, tusikate tamaa, tupambane kwenye mwenye nafasi atakayepata nafasi
ya mwanzo Borussia na Real Madrid
kwa wale kwa mtu yoyote polisi, yani wewe kama una nafasi ya kufanya kwa chochote kwa mke wa polisi,
4-2.
mtoto wa polisi, we kama una nafasi fanya chochote, tusichoke, tusikate tamaa, tuendelee kupambana, tusiwasikilize sijui hawa kina nani, hawa kina Muliro ambao wanaenda sijui wanaenda kufanya shofu na wananchi ambao wanawapanga ili waonekane sijui wana uhalali kwa wananchi, au tusiwafuatie.
Wote wafunga wote wale mpaka wa qualify waende 3-2. Kibao rudi ikaleta moja
Na tukifika kwenye peji zao ni kupiga nondo pale, ni kuwatukana, ni kuwapondea.
wakafuata sita wakaenda wakapata na tena Benfica
Tuendelee kupambana, tuendelee kupambana, tusikate tamaa jamani, tujipange, tupambane, tushindane.
tena kushinda moja
Mimi yangu ni hayo tu.
tena second leg leo
Asante sana Haki na Uzalendo, naomba tukushushe pande. Oh, okay, fresh.
Togo yasema na
Jeje. Sehemu ni wauaji, karibu.
sema racist yani
Asante, asante. Habari zenu wapambanaji, makamanda.
wale wa Argentina
Mimi natumaini wote ni wazima. Japo watu wote sasa hivi watu wengi asilimia kubwa mpo kwenye funga kuanzia Wakristo mpaka Waislamu, na hili ni jambo jema. Hii nafasi ambayo sasa hivi tuko kwenye mifungo tuitumie sana kumwomba Mwenyezi Mungu awatupie haya manani madikteta majambazi haya ya CCM, hata manani usiku walale waamke asubuhi amekufa huko. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea, tuendelee kutumia chansi na kuendelea kuombea ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki, ambao walinyimwa haki yao ya kuishi kwa kisa tu wanadai haki ya nchi yao ya taifa lao. Kingine ni of course unajua kuna kitu Bro Sama amekiongea hapa na nimekielewa sana jamani. Yaani tunatakiwa sasa hivi wapambanaji, wapambania haki sasa hivi watu tu wa focus na mambo ya kulitetea taifa tu, sio mambo ya Ya kusemana semana hapa nani ya kusemana semana hapa kama michambo michambo hivi.
Ongeza hapa.
Yaani nyie au sisi tukiona kama kuna watu ambapo kwenye sehemu au live yoyote wanatuongea, yaani hata waongee vipi, sisi tuachana nao tu, kwa sababu lengo letu sio wao, focus yetu sio wao, au sio maadui zetu, au wamepachikwa tu kwa ajili ya kututoa kwenye reli, ya kututoa kwenye mlengo. Sasa mtu anapokuja, wanapopachikwa watu wadogo kama hao ambao hawana nguvu, kwa sababu sisi unajua tunapambana na watu wenye nguvu. Tumepambana na majanti ambao ni mashetani, wao kuua, kuteka na kuua ni kugusa.
Defender wana
Wale ndio watu ambao tunapambana nao, hatuna tuwaogopi
injury
na tuyaogopi na tunayasema, tunayatukana. Itakuja kuwa vidude vidude visisimizi ambavyo vinabandikwa bandikwa huko kutuongelea, yaani mtu vijitu vinabandikizwa tu, vinabandikwa tu huko, vinapandisha live, vikiwasema kidogo tu mna panic, mnatoka kwenye mlengo wa kuendelea kupambana kupambania lengo, mnaanza na wenyewe kuwajibu.
Ronaldo
Sasa mkishaanza kuwajibu tayari mnakuwa mmeingia kwenye mistari yao, mmeingia kwenye malengo yao wanaowataka wao, yaani mnakuwa mmeingia kwenye mstari ambao wanautaka wao.
Wote wanapofanya
Kwa hiyo vitu kama hivyo ni kuachana navyo, ni kuna nini? Yaani wao tuwaache hata waongee vipi kule, waongee vipi na wao sana sana watu ambao wanakuwa wanakuja taarifa kwamba ah, bwana kuna sehemu fulani kuna hivyo fulani wanatuongea, na wakati afanye nani, achana naye, yaani achana tena. Mtu akija wa design hivyo anataka kuongea hivyo, kuamsha hisia za hivyo, ni kuambiwa kabisa achana hiyo topic, yaani ni kusimamishwa kabla hata hajaongea chochote. Achana hiyo topic, aongelee topic ambayo inatuhusu wanaharakati, topic ya muhimu. Umeona? Kwa hiyo vitu vingine ni kuachana navyo na ni kufocus na kitu ambacho sasa hivi tunakipambania. Lengo letu ni kukomboa hili taifa. Lengo letu sio kukonani kushindana sijui na fulani kina nani kina nani. Au kuwasema kina nani wanatusema kina nani fulani wanatusema kina hao wanatusema, hapana. Lengo letu sisi ni kukomboa ili taifa, ni kupambana na wale madikteta wa juu, wale watu ambao wako juu kule ambao waliua ndugu zetu. Hilo ndo lengo letu, hao ndo maadui zetu wakuu. Lakini hao wengine acheni nayo. Umeona? Acheni kabisa hawa watu. Na kingine jamani, mimi napenda kuwakumbusha tu, asilimia kubwa akaunti ambazo zinapandwa zinakuwa zipo huko juu za wapiga nondo, asilimia kubwa akaunti unakuta ni mpya. Yaani akaunti unakuta ni mpya. Sasa mkiona akaunti zimepanda huko juu watu wanapiga nondo, muwe mnajitahidi kufollow kwa sababu mnaona kama hivi kila siku akaunti zinashushwa. Kama mimi kuna akaunti nyingine imefungiwa, hii tunavyoongea hivi ni mpya. Kuna akaunti ilikuwa imefikisha followers 1000 na tena 2000 kabisa. Nimepandisha live mara ya kwanza nikasimamishwa siku tatu nisipandishe. Yaani walifanyeje sijui walishtaki sijui waliblock, I don't know. Ikasimama. Kwa hiyo jana tena nimepandisha live mida mchana hivi, ilikuwa mida jioni hivi mpaka kwenda kwenye mida ya kufuturu. Wameiripoti huko ikafungiwa. Kwa hiyo sasa hivi nipo na hii mpya hii. Sasa watu wanakuwa wanapanda huko juu na akaunti mpya. Mkiambiwa kwamba follow mnakuwa mnajivuta. Na wakati kabisa mnaona akaunti zinashambuliwa hizi. Kwa hiyo mnapokuwa mnafollow hizi akaunti kwa kasi zinafikisha 8,000 1,000, zinakuwa tayari tuna akaunti nyingi za kupandisha live. Akinani akishushwa Munira hapa, akibaniwa Munira hapa, akashuka agent, kama mmeshamfollow amefikisha followers 1000, atapandisha live, tutaendelea kupiga nondo. Yaani unajua hao watu hizi nondo zinazopiga hizi ni kama zinakuwa zinawachoma, yaani kama ni misumari fulani hivi tunakuwa tunachoma choma mioyo yao. Kama ni moto fulani hivi tunakuwa tunawachoma tena ule moto mkali. Sasa hizi nondo hawazisikii, yani hawapendi kuzisikia, ndio maana wanapambana juu chini, wanatoa gharama kubwa, wanatoa pesa nyingi, wanalipa pesa nyingi ili mradi tu kutunyamazisha sisi. Mara wanabandika bandika vina nani watu huko wengine wa kupandisha live ambazo ni za kuongea sisi ili watutoe kwenye focus. Yaani wanatumia mbinu zote. Wanatumia mbinu zote ili tutoke kwenye focus, tukate tamaa, tuache kuongelea mambo yanayowahusu wao kwa sababu yanawaumiza. Na hizi nondo niwaambieni tu, hizi nondo zinatembea sana, watu wanazisikia. Watu wanazisikia hizi nondo, watu wengi tu wanazisikia, na wao hata wao pia huwa wanazisikia hizi nondo ambazo tunakuwa tunapiga huko. Kwa hiyo wanapokuwa wanazisikia huko na watu zinasambaa wanazisikia, wao wanaumia. Na wanatamani kabisa ili nani hizi nondo zistopishwe. Yaani wanafanya juu chini wasimamishe hizi harakati ambazo tunaziendeleza hizi. Na Sisi tunachokifanya hapa tuendelee, yani tuendelee kupambana, tuendelee kupiga nondo kwa vyovyote vile. Wabani akaunti, tunafungua zingine mpya. Mimi sasa hivi ninavyoongea hapa nishafungua, yani tayari nishafungua akaunti kama tano, yani nimeziweka tu reserve, yani nimeziweka tu. Wakifunga na hii hapo, wakibani, nachukua nyingine ambayo tayari nishaifungua, yani nishazifungua, nimeziweka attention, ziko tu, zipo tu. Wakifunga hii nachukua nyingine, nachukua moja naanza kuitumia, naanza kuja huku kupiga nondo. Wakifunga nachukua nyingine napiga nondo. Nikiona wamefunga zinakaribia mbili ambazo zimenani, nafungua zingine naongeza. Yani watafunga, watatoa gharama, watatoa pesa, mwisho watachoka na zile pesa zitaisha. Na sisi kufungua akaunti mpya na kuja kupanda kupiga nondo ni bure. Kufungua akaunti ya TikTok sio haulipii, ni bure. Kwa hiyo wao ndo wanatumia gharama. Sisi tunafungua bure. Hatutumii gharama kufungua akaunti na kupanda kupiga nondo. Hatutumii. Ila wao wanatumia pesa, wanatumia hela nyingi sana ili kushusha na live zetu na kubani akaunti zetu. Sasa hebu jifikirieni tu, kati ya sisi na wao ni kina nani wanaenda hasara? Au ni kina nani watai kunani, watai kuishua upepo? Kwa hiyo ni kama ni mbio, hii ni Olympic, tunakimbia, tunakimbizana. Atakaye kata tamaa huyo ndo atakuwa ameshindwa. Atakayeenda, atakayekimbia mpaka mwisho huyo ndo mshindi. Kwa hizi ni Olympic, tunashindana na hao watu. Tunapofungua hizo account tusikate tamaa, tuendeleeni. Wewe fungua account tano, fungua account tano, ikiwezekana hata 10, weka reserve, unakuwa unachukua moja tu. Yaani kama vile unanunua vyakula, unaweka kwenye friji, unaweka kwenye friji yako, tena friji kubwa. Sasa wewe hata ukishinda ndani, ukiamka asubuhi unaangalia ambacho kipo kwenye friji, unapika tu. Yaani unapika tu, unavuta tu kidogo kidogo, unapika unakula mpaka siku vikiisha tena ndo uende supermarket ukaimee vitu vingine uweke kwenye friji. Ndio hicho sasa tunatakiwa tukifanye. Fungua akaunti nyingi, weka reserve hapo. Wakifuna, wakibani hii hapo ambayo unaitumia, chukua, vuta nyingine. Vuta nyingine kwenye friji, tuendelee kupiga nondo. Yaani watakoma na moto huu hatuuachi. Kupiga nondo hatuachi, kudai haki ya hii taifa hatuachi. Na mkiona watu wanapandisha huku juu, wanapanda huku juu na akaunti moja, mnajaribu kuwafuata kwa sababu wengi, asilimia kubwa akaunti ni mpya. Yaani mnayaona haya majina ambayo yako huko juu. Unaona majina yanabadilika badilika, lakini haya majina ambayo yanabadilika badilika hapa, asilimia kubwa ni wale wapiga nondo, wale ambao mmezoea nyie, mnawajua nyie. Kinachobadilika hapo ni akaunti, ni majina tu, lakini wapiga nondo ni wale wale. Mfano unakuta kuna Amkomba hapo juu. Amkomba, au unakuta One Love yuko hapa juu, ni mpiga nondo mzuri tu. Lakini kwa kuwa watu wamezoea One Love, wakiangalia hapa kwenye nani, kwenye hizi box hawaoni jina One Love. Ile kuna One Love hapo. Kuna One Love iko hapo kwa sababu wao majina wanatubania maakaunti, kwa hiyo tunafunga, tunakuja na majina tofauti tofauti ili mradi tu tuwapelekee moto, ni kupeleka moto tu. Yaani kupeleka moto tu, hakuna kupoa hapo. Kwa hiyo jitahidi ni kufollow jamani, jitahidi ni kufollow watu, jitahidi ni kufollow account na watu, tusikate tamaa. Piga nondo, mambo ya umbea umbea, mambo ya kupigana maneno tuachane nayo. Au watu ambao wanakuja kututoa kwenye focus tuachane nayo. Unajua mtu ukisikia mtu amekuongea sehemu fulani afu ukaamua kukaa kimya usimjibu, hautapungukiwa na chochote, hutakufa. Hautakufa wala hutapungukiwa na chochote, hutapata jeraha lolote. Au amekuja mtu hapo unaona kabisa huyu mtu huyu haendani na sisi, amekuja amepanda huku juu. Haina haja ya kuanza kubishana naye. Ni kumshusha tu, yani ni button tu. Au kuna moderator au host, mnashusha tu, mnabonyeza button anashuka chini, watu wanaendelea na nondo. Hata hakuna kuulizana kwamba huyu kapanda kufanya nini, hapana. Kwa sababu mkianza kujadiliana hilo ndo hapo mnahama kwenye topic, mnahama kwenye mlengo, mnaingia mnaanza kujadiliana vitu ambavyo hata havina msingi, havina kichwa wala mguu. Kwa hiyo mnatoka kwenye focus. Kitokea mtu amenani, ikitokea mtu amepanda huku juu ambao mnaona kabisa huyu sio mwenzetu au hatumuelewi, haina haja kuuliza na huyo nani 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 huyo nani nani kampandisha nani kampandisha. Hapana, mnajitoa kwenye focus, yani mnajikuta mnajipanikisha wenyewe, mnapaniki bila yenyewe kujua. Ni kumshusha tu, ni button tu. Kwani kushusha mtu ni kazi? Ni kumshusha tu, ikiwezekana kama hamtaki kabisa hata aonekane kwenye live, mna block, mnaendelea na nani na nondo. Umeona? Hii hali mtaiacha, lakini ya kwa mtu amekuja amepanda ofu, mnaona mumuelewi au sio, mnaona sio mwenzenu, mnaendelea kumnani, hiyo tunaachana nayo.
Aya, jamani, niwaambieni tu sasa hivi tulipofikia ushindi tumeupata. Ushindi tumeupata, tumebakisha kidogo tu. Yaani hatua ambayo tumeibakisha ni kidogo tu, tumepata ushindi, kwa sababu kama mnavyoona sasa hivi hawa watu kutokana na matukio na nani ambazo tumewapelekea na moto ambao tumewapelekea, wenyewe wameshaanza kuchanganyikiwa. Yaani wanajikuta wanakurupuka, wanafanya vitu ambavyo havieleweki, mpaka wanajikuta wanajichanganya wenyewe. Haya mambo ambayo yanatokea sio kwa bahati mbaya. Haya mambo ambayo yanatokea huko sio kwa bahati mbaya. Ni mambo ambayo yanasababishwa na sisi wapiga nondo na Mungu pia. Umeona? Yaani wakati tukiwa tunapiga nondo, Mungu pia anapitia Mungu anatusaidia. Yaani mambo yanakuwa yanaenda smooth, smooth, smooth. Kwa hiyo tuendeleeni kukaza hapo hapo. Tuendeleeni kukaza hapo hapo. Unajua kuna watu tunaweza kuwa tunapiga nondo hapa sasa hivi. Tunakuwa tunaangalia labda huko juu sasa hivi kwamba mbona zamani zilikuwa hizi live zetu kwenye nondo zilikuwa zinafikisha viewers zaidi ya 500 au mpaka muda mwingine buku. Sasa hivi mbona 90? Hapana. Wale watu ambao wote unajua sasa hivi kwa sababu akaunti zinafunga, watu wanabadilisha badilisha majina, kwa hiyo kuna watu wengi wanapotea ambao wanapenda kufuatilia hizi nani, kufuatilia hizi live na kusikiliza nondo zetu, wanapotea. Unakuta mtu ashakariri jina kwamba leo ambaye alikuwa anapandisha live ya siasa ni One Love. Kwa hiyo kila akiingia TikTok yeye ana search user ya One Love tu. Akikosa anajua siku hizi labda zipo. Lakini hao watu wapo wengi tu, wapo wengi na watu ambao wapo na sisi ni wengi sana ground. Watu ambao wapo na sisi, watu ambao wapo kwenye upande wa haki ni wengi kuliko ambavyo mnafikiria. Yaani watu ambao wanauchukia huu uongozi wa kidikteta wa wauaji ni wengi sana. Ni kwa sababu tu watu, msione watu hapo kimya wanaendelea na mambo mengine na mishe zingine, mkaona kwamba mbona kama watu wameshapotezea, watu wengi wameshapotezea na matukio ambayo yamefanywa au na wameshaamua kuwaruhusu au madikteta wa kuone kama kuhalalisha. Hapana. Watu wapo kwenye biza na mishe zao, lakini watu wana maumivu makubwa sana kwenye mioyo yao. Watu wanatembea na vidonda vikubwa kwenye mioyo yao. Watu wanatembea na hasira nyingi sana kwenye ubongo wao. Kwa hiyo hii ni kwamba ikitokea siku ikitokea tu njwa nywe, mtaona watu watakavyoibuka. Yaani ikitokea tu emergency kwamba imetokea mara limelipuka jambo kwamba watu wanatakiwa kwamba wawapelekee moto au wanani waandamane kuwatoa kuitoa CCM, na wanaona kabisa mazingira haya tukiandamana tutapata shida yote. Ni wengi sana mtaona Watanzania wanaingia barabarani. Kwa hiyo tusiendelee kuwataka tamaa, tuendelee kuwapeleka yani kwa namna yoyote ile, wao wapiga nondo wanaoendelea kushtaki, wanaoposti kwenye social media tofauti tofauti, yani sehemu yoyote ni kuwapelekea moto, ambao wanaendelea kupiga matukio fresh, ambao wanapiga nondo, kwa sababu unaambiwa kwamba vita haichagui. Ukitaka kupigana na adui yako usichague vita. Vita yoyote, silaha yoyote ambao unajua inaweza ikamwasili adui yako, tumie. Hata hizi nondo pia hizi ni silaha, tena ni silaha mbaya sana kama mjui sasa. Kwa bahati nzuri kwa sasa hivi nani teknolojia ilivyokuja, ukiamua kupambana na adui yako kwa kupitia social media ni silaha kubwa sana ya kumwangamiza. Kubwa sana, sema kwa sababu tu hamjui. Hizi social media ambazo zimekuja kusaidia sana, zimekuja kusaidia sana watu wengi. Zimekuja kutusaidia sana sana. Kwa hiyo hizi nondo tunazozipiga ni silaha mbaya mbaya sana kwa wale manani madikteta. Ni silaha kubwa sana. Ndio maana unaona wanahangaika kama hizi nondo ambazo tunazipiga na hizi posti ambazo tunakuwa tunaziposti kwenye mitandao yetu, kwenye akaunti zetu, kama zingekuwa hazina maana au hazina effect kwao, msingekuwa mnaona wanatumia gharama kubwa sana ili kuzishusha, kubani akaunti zetu na kushusha hizi live, kwa sababu hizi live tunazo zina affect, yani zina wa affect pakubwa sana. Ndio maana wanahangaika, hawalali, wanawaza juu chini usiku na mchana, wanatumia gharama kubwa sana, wanatoa mabilioni huko ili mradi kustopisha Hizi live zetu na kubani akaunti zetu. Kwa hiyo ndo mjue kwamba kama wanatumia hizo gharama zote, ndo mjue kwamba hizi live zinawaumiza sana sana. Hizi akaunti zetu hizi za wanaharakati ambazo tunaposti posti nani maujinga ujinga yao maovu ovu yao zinawaafect sana. Ndio maana wanahangaika, hawalali, wanawaza, wanaumia. Kwa hiyo tusikate tamaa ndugu zanguni, hii vita tunashinda. Yaani usije ukakaa ukawaza ukaona kwamba mbona kama tunafeli. Hapana, hii vita tunashinda na tumebakisha kidogo. Msiwaone kule wanazunguka zunguka mitaani, sijui wanaingia mitaani kama vipolisi polisi vile wanasambaza mitaani, mikoani, wanajifanya kuongea na watu, wanachekacheka pale mkono na mkafikiri wanacheka kicheko cha furaha. Kile ni kicheko cha maumivu. Yaani wanajifanya wakitoka kwa binadamu nani, kwa wananchi au kwa Watanzania wanatoa vicheko vile vya nani vya kisinichi, lakini kwenye mioyo yao wanahangaika, wanateseka, wakiwa ndani wanaumia, wanateseka, hawana amani. Kwa hiyo vita tunashinda huko, tunashinda. Bahati nzuri ujinga wao uliofanya ulisababisha wakafanya wakatengeneza maumivu na hasira kubwa kwa watu wengi, kwa Watanzania wengi. Naombeni niwakumbushe jamani, naombeni niwakumbushe. Mkiona akaunti zinapandishwa ziko huko juu zinapiga nondo, jitahidini kuzifollow. Yaani wafollow ni watu wote ambao wako juu. Tunapigwa vita kali sana huko. Jitahidini kufollow. Yaani nye kazi yenu, ona, nye kazi yenu mwe mnafanya kufollow tu, follow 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 follow. Hata sisi ambao tuko huko juu, ukiona kama ukipanda huko juu unaona ni mpiga nondo mwenzako hapa, mwanaharakati mwenzako. Usisubirie tu kwa wewe kusubiria watu ambao wako chini wa kufollow. Na wewe pia unaweza kuwa una follow wenzako. Follow watu hapo. Mimi najua mimi nakuaga hivi, nikiona kuna account mpya mwanaharakati amefungua, hata kama ni jina gani, nikishagundua ni nani mwanaharakati na follow. Yaani na mfollow moja kwa moja kwa sababu najua nikimfollow na mfollow mwenzangu hapa. Hata ambao wako chini, hata ambao wako chini wapande kupiga nondo. Najua kabisa huyu ni mwanaharakati mwenzetu, anakujaga anasikiliza, anakuwa anasikiliza, ana tap tap, ana tap tap, ana share live, anatuma makopa kopa. Hiyo ni mojawapo ya kusapotiana, ya kuendelea kupigana hii vita. Mtu anaweza asipande huko juu akawa anaongea, lakini kazi anayoifanya wakiwa huko chini ni kubwa sana. Unakuta mtu apandi juu kupiga nondo, lakini huko chini unakuta ana tap tap vizuri, yani ni ana tap tap kweli, ana like video, ana share, ana